Bwana, leo nipo na stori kubwa sana ambayo watu wengi mnaweza mkaangalia picha na video, lakini usiweze kuelewa kwa nini vile yale mambo yanatokea, kwa sababu tulishakiona kitendo cha Diamond Platnumz katika series yao ambayo inaendelezea mpaka sasa hivi, yani nikizungumzia Young Famous Africa. Mule ndani bwana, mambo yanayoendelea ni ya kweli kweli, yani yanadhihirisha kwamba ni real life linayoendelea mule ndani. Kwa hiyo Diamond aliweza kukisi na msichana Fantana ambaye tunamjua sana, yule ni maarufu sana kule nchini South Africa. Huyo mdada ameweza kuweka katika sini ya kwanza katika season 2 ya Young Famous Africa. Hivyo aliweza kutambulishwa, lakini pia akaweza kujitambulisha katika hiyo filamu. Lakini pia umo umo Diamond akatumia opportunity akamuomba kisi, ndio maana ukaona mambo kama vile. Kwa hiyo habari zikasambaa kwamba Zuchu aliweza kuposti picha akiwa ameonyesha mikono, unajua wengine wakawa wanaonyesha kwamba ile hali hii vipi, mbona kama anaonekana anamtukana Diamond. Lakini tuachane na Zuchu kwa sababu Zuchu watu wengi tumeendelea kuongea ongea, lakini hatuna uhakika mpaka hii leo. Lakini kitu ambacho tuna uhakika nacho ni mama mzazi au mzazi wake Diamond, wote wanalea, wana watoto wawili. Kumbuka namzungumzia Zari the Boss. Zari the Boss kumbuka yupo katika ile filamu ya Young Famous Africa. Hivyo anaonekana kama roho inamuhuma hivi baada ya kile kitendo kile cha Diamond kufanya vile. Nakumbuka hiyo sini imetambaa kweli, yani episodi ya kwanza ile imeonekana imeuza sana kushinda episodi zingine kwa kitendo kile cha Diamond kukisi na ule star wa South Africa, namzungumzia dada yule Fantana. Lakini ukiachana na hiyo mambo, kuna mambo ya ndani kabisa yanayoendelea kwamba kuna mdada alikuwa anaitwa Handa, aliitwa Kanye na Handa walikuwa kidogo nao pia wana mvurugano katika ndoa yao, lakini huku Handa akiwa anamvizia Zari, lakini Kanye pia yeye mwenyewe alikuwa anamvizia mkaka fulani hivi handsome kule nchini Nigeria. Hivyo kaoneshana wako tofauti na akasema kabisa ako real katika ile filamu hivyo. Lakini tubaki na stori zetu sisi ambayo tunaijua, tunamzungumzia Diamond Platnumz. Kumbuka Diamond Platnumz aliomba msamaha kwa Zari the Boss, lakini matokeo yake yakawa ndio hivyo. Lakini kwa kitendo hichi kinachoendelea, sidhani kama Diamond anaweza kurudiana tena na Zari au mzazi wake huyo. Lakini kumbuka walikuwa katika mazishi pamoja kule nchini Uganda. Aliweza kumsubiria akamwambia, mimi siwezi kumzika huyu mtu mpaka wewe umalize hizo booking zako za show, tunakuja kumzika huyo mtu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Zari bado hana mapenzi na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz ameshindwa kutulia katika ndoa yake. Unafikiri ni kipi ambacho kinachomfanya Diamond asitulie kwa Zari? Au ndio ile maneno ambayo tunayo sema kwamba amepewa masharti, hatakiwi kuoa, hatakiwi kutulia na msichana mmoja. Lakini ukiachana na hivyo, kumbuka kuna Harmonize pia huko anaenda kufanya makubwa kweli kweli huko nchini Marekani, anazidi kutubadilishia totos. Lakini kuna mtoto wa totozi mmoja hivi anaendelea anapiga piga naye picha nini, nadhani wote utaweza kuyaona, lakini tubaki na Diamond. Unafikiri Diamond anakosea wapi sana sana katika swala hili ambalo linaendelea yeye pamoja na Zari? Lakini kabla sijaendelea mbele, maana naye mdau mmoja hivyo kuweza kutoa comment, lakini kabla sijaendelea mbele usisahau kubonyeza alama ya subscribe, lakini kuacha comment yako wewe, maoni yako wewe. Unafikiri Diamond kuna kipi ambacho kinamsumbua anashindwa kutulia na msichana? Niko na mdau. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, kwa nini Diamond Platnumz anashindwa kutulia na wasichana? Wanakuwa anadangadanga, wenyewe tunasema hatulii na msichana. Ni tunatumia neno kudanga kwa sababu kudanga ni mtu ambaye hatulii na mvulana mmoja. Hii iko vipi?
Ah, wewe ushasema mdangaji. Mdangaji ushakuwa na mtu mdangaji anatulia na mdangaji mmoja, yani anadanga ni mdangaji kama mdangaji. Akatulia na demu mmoja. Wewe ushakusikia ndugu yangu?
Hapana, sijai kusikia, lakini yeye mwenyewe alishetuahidi kwamba anaweza akatulia katika ndoa yake na anatarajiwa kuoa mwisho wa siku, kuoa mpaka hii leo.
Au mdangaji wa kike?
Ni kipi ambacho kinachomshinda anashindwa kutulia?
Ah, hilo kwa binafsi sitalijua, lakini kwa mdangaji ndio hivyo, aweza akatulia na katika ni ndoto ya mdangaji hawezi akaja kuoa hata siku moja.
Unafikiri Zuchu ni mtu sahihi sana kwa Diamond?
Ah, hapo si kweli, so si sahihi. Maana naye atapita tu kama wanawake wengine alivyopita ndugu yangu.
Lakini amepambana sana yule Zuchu, anavumilia mengi baada ya kile kitendo cha kukisiana na yule Fantana na ile video kutembea hivi, tukamuona Zuchu anaposti picha akiwa anaonyesha kidole kati, nyingine mdomo kapinda, ile kama design fulani hivi ananuna. Unafikiri ile inamaanisha nini? Maana kile kipande kinatumwa hata sekunde ile haijamalizika, yeye naye ananyosha picha zake.
Yaani ile jambo mjomba ni moyo. Unaona? Zuchu kama Zuchu kampenda mshikaji, si unajua? Ila ni ile ni kuonyesha ni mapenzi yake yako vipi kwa mshikaji. Yaani kiukubwa ni unaona? Zuchu anataka kutengeneza ukaribu mkubwa aonekane kama yeye ana upendo wa dhati kabisa kwa mshikaji. Si unaelewa ndugu yangu?
Ndio.
Sasa ndo sijajua labda kwa blaza yetu mdangaji, kwa unavyofikiria wewe mdangaji itakuwa vipi ndugu yangu?
Jamaa tulii kweli kweli, mbana kule Zanzibar walishamlizia kabisa kwamba wewe njoo tu tuwe shemeji yetu, lakini kwa upande wake tunaona bado anasuasua, maana kuna sometimes nyingine anamtumia kwenye nyimbo. Nadhani uliona katika nyimbo ya Zuchu ambayo alitoa hapa Utaniua, ameweza kuwa video king. Unajua video kings halafu ni bosi wako anakuwa video king. Wewe unafikiri kuna nini kile? Ile video ije kushtusha kweli kweli kuhusu vile vitu, maana watu wengi wanasema kwamba kuna vitu Zuchu anagawa sana kwa Diamond kwa sababu anaitafuta ile ndoa.
Wewe ni mjomba ndugu yangu, kuna vitu vingine ni unaviona kabisa serious. Sasa bado nataka tuzungumzie kama mashabiki kama mashabiki, si unaona?
Tunataka maoni yenu mashabiki, mnamuonaje msanii wenu kwamba yuko upande gani au bado haendelee kuwa hivi hivi single, awe tu ni ile mtu la kuchukua cha anatulia?
Huyo ndio sio mdangaji ndugu yangu. Lazima kwanza aonje, aangalie sehemu ambapo pana utamu ndo ataweza katulia. Lakini kwa sasa hivi yani kusema ni Diamond kuoa ni hilo jambo ni ngumu sana ndugu yangu. Unaona? Kwa sababu yani hajamaliza kwa sehemu yeye anajiona bado ni kijana. Afu kijana kama mbichi kabisa ndugu yangu, atadanga pale na hapa atadanga pale vile vile na huko atadanga. Unaona? Au miaka ikishaisha nesi atakuja kuoa kipindi ana miaka 90 bro.
Na miaka 90. Lakini umri mzuri wa kuoa wenyewe wanasema miaka 30. Wewe una miaka mingapi sasa hivi?
Mimi mjomba mwanangu mimi na miaka 23.
Una miaka 23, kwa hiyo bado sana. Kwa hiyo nawe pia unamsupport na bora aendelee. Lakini Diamond ni mkubwa zaidi, ana miaka nadhani sasa hivi kashafikisha miaka 30. Unafikiri kwa nini anashindwa kutulia na mwanamke mmoja akatulia? Kwa sababu ni mziki wake unakaribia kuisha, hawezi kuimba kila siku kwa sababu kuna utu uzima unamuita, lakini pia kuna uzee unamuita. Unamshauri nini Diamond Platnumz katika hili swala la kuoa?
Ninachomshauri ndugu yangu atafute msichana kwake anaona sahihi, unaona? Apitilize ahadi, maana ni suna kama ni suna zingine tu bro, unaona? Na aangalie katika mazingira yake ya baadaye, akiachana na mziki na biashara zake zingine, na kama ni ndoa yake akatulie katika ndoa yake. Kitamsaidia bro ndugu yangu.
Bwana, tulikuwa tuna shabiki wa Diamond Platnumz akiwa anatoa maoni yake kuhusu msanii wao huyo bwana anashindwa kutulia vipi. Lakini kumbuka Jumatano Diamond Platnumz atarudi kutokea huko nchini Marekani alipokuwa Harmonize. Kwa hiyo tegemea makubwa. Ni kipi ambacho atakuja kutuongelea katika ile filamu, kwa nini ameamua kufanya vile, lakini vipi kuhusu ugomvi wake yeye na mama watoto wake. Lakini kabla sijamalizana na wewe, usisahau mambo mawili, lakini usisahau kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata notification zetu pale ambapo tunavyopost.